Machozi inatoka. Mimi sipendi mtu wa kuongea akimwaga machozi. Pia akimwaga machozi, you get confused.
Yeah. Kuchanganyikiwa.
Shida.
Children!
Whenever you are talking, avoid mambo of shedding tears.
Shedding tears thoroughly.
As you start shedding tears, you get confused.
Confusion comes.
So hali ya kulia hiyo, kachanganyikiwa, mwanaume akaingia wapi?
Kwa hiyo nyumba.
Hapa ameambia the former husband ya kwamba nilipie nyumba, bado natuliza majeraha yako ambayo ulinipika, na huyu naye amelipa nyumba, najua ya kwamba sasa nimepata bibi.
Yes. Amepata mahali.
Shetani ashinde. Sasa wacha tujue ni nani ambaye atakuwa bwana hao watu wawili watakapopatikana hapo kwa nyumba.
Hapo ni damu inamwagika. Damu inamwagika.
Mimi nauliza ni nani mwenye nyumba?
Wote ni wenye nyumba wanapatikana hapo. Watakuwa wamemweka mkono wao.
Hiyo ndio kitendawili inatembea ndani ya Wakristo.
Haki.
And they will never change. Hakuna siku itabadilika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Saa ile watapatikana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaonyesha nini?
Simu.
Mimi nafanya shopping kila saa, huyu ni bibi yangu.
Nalipa rent.
Na yeye anasema hata nimempatia pesa akatumia mama yake, ndio hii, yeye ni bibi yangu. Sasa askari anakuuliza nani bwana yako?
Bwana, changanyikiwa hapo. Kuchanganyikiwa.
Wewe unashindwa kuamua.
Who is who? Who is who?
Alafu anakutoa nje. Usije ukaona askari ya kutoa mwanamke nje ati wanaenda kuongea, atatarudi tena atakuwa bibi. Hiyo ni uongo.
Amekuchukua.
Ni uongo mtupu hiyo.
Amekuwa bwana tena.
Shetani ashinde.
Ashindi.
Shindwe.
Akisha mtoa hao huko nje anasema ujue hapa hawa watu mimi nimewasesi wanaweza kudunga kisu hapa.
Kuna watu. Ndio hiyo sasa.
Wachana na mwanamke. Chukua hii dawa, ende ufurahi huko, mimi nakuja tukule.
Haki. Wana watatu wameingia.
Bwana pesa. Alafu anaambia hawa wanaume, anawaambia mnaona vile mwanamke vile amekimbia.
Tulisema
Sasa wacha tumpatie time like one week atulize kwanza ile karoho ya akuje.
afikirie. Ya amue who is who. Wa ushindwe.
Sasa askari
Bibi ya tatu, bibi ya
na vitisho vinaingia properly. That's why unapopeleka mwanaume kwa gesi yoyote ile, jua ya kwamba ndoa imekwisha,
tatu. Iliisha.
iliisha. Shetani ashindi.
Shindwe.
Sasa ile wewe pamoja na mimi tunaposimama ya kwamba tunatabiri hii ndoa ni yako, kinachoingia ndani yako ya kwamba huwezi ukavumilia, huwezi ukafanya kile ambacho kinatakana ndani ya ndoa, huwezi ukawa shingo na utii kile ambacho mnafanya. Kwa nini usitii? Unataka sasa urule, and that is Beijing. Beijing ndio ilizaa equality na ilifanya ndoa nyingi ziliharibika pale Uhuru Park. Sababu Moi alisema hawa wanawake wanatembeaje wakinitusi na nyinyi mmenyamaza hapa. Wachukue mara moja, walichukuliwa siku tatu wamepotea. Sasa walipokuja kuachiliwa, yule mwanaume ambaye hana sei ndiye alikuwa na bibi, lakini mwanaume ambaye ako na sei, yani anakukohoa ndani ya nyumba, yeye ndio mwanaume kusema, ndoa iliisha. Shetani ashindi.
Shindwe.
But maandiko yanasema namna gani? Watu wawili walipoachana na wazazi wakaungana, hao ni mwili mmoja.
Moja.
Lazima wakuwe na nia moja.
Moja.
Lakini sisi tumeweka nia ngapi?
Mbili mbili. Shindwe.
Na hizi nia mbili ndio zinaleta hayo maafa.
Ah,
But siku ya leo Roho analeta ya kwamba sisi pamoja na familia zetu tumetembea tukiwa paka, paka ambayo inaonekana ni paka nzuri, unaipatia maziwa inakunywa, unaipatia ugali inakula, nyama inakula, na inaweza ikaua paka, panya, inaweza ikaua nyoka.
nzuri. Makucha imefika na imefika makucha. Nyama kuka panya, panya, nyoka,
Lakini kuku ukienda kuigusa tu mkia hivi, makucha imekokwaruka,
makucha nje na pwani.
shetani ashindi.
Shindwe.
Haya, ni watu wangapi ambao wako na paka kwa nyumba zao?
Mimi sina
Bwana apewe. Hakuna mmoja ambaye ako na paka kwa nyumba yake.
kwa boma iko kwa boma tu, sisi kwa nyumba yangu, kwa mataino, kwa mataino kwa nyumba.
Yeah? Saa ile paka iliingia kwa nyumba, it is your blessing.
Oh, iliingia jana.
Hiyo ni baraka yako.
Amen.
Wacha kwenda kufukuza na kupika. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Wacha kupika hiyo paka na kuifukuza.
Tumejua sasa.
It's your blessing.
Iliingia jana.
Hiyo ni baraka yako. Ipatie maziwa ikunywe. Lakini kama ni pepo, kama ni chini, haitakunywa maziwa.
Nyama haikunywi maziwa, nyama tu.
Inataka kitu ya dawa.
Ati.
Bwana apewe.
Amen.
Sasa saa ile umeacha ikunywe hiyo paka,
Eh,
nitakuletea kisa hiki. Tuko na mwanamke ambaye alikuwa anafukuza paka kule Ngong hii, akasema yeye hahitaji paka. Nyuma yake ameweka milango ya chuma, akifunga hivi hata hii peke yake haiwezi ikaingia, so hahitaji paka. Lakini saa ilipofika, akamwambia kile ambacho wewe unaamini na kile ambacho wewe unatumikianga hiki unastahili kutubu na urejee kwa Mungu akuondolee. Akasema mimi sihitaji maombi. In fact nilikuwa nimeleta tu huyu tata yangu umuombee.
eh,
Mimi sihitaji maombi. Wewe ndio unahitaji maombi zaidi hata kuliko tata yangu. Kwa sababu tata yangu ako na imani na kile kitu ambacho anataka kinaenda kutimia. Licha ya kwamba hana, huwa anajiuliza anaweza akafikaje Dubai na ataenda Dubai. Akasema amen. Na alienda. Lakini yeye kaambia leo hii kitambo uende ulale usingizi, utakuwa huko kwenu. Yeye akasema hakuna siku tumepigana na bwana yangu,
Tunapendana kama mimi na wewe.
watoto ndio hao nimezaa na yeye, hakuna siku amenyosha mkono au kuchuna tu mashavu.
Ati. Chuni anapenda
Unajua mtu akileta mkono kuchuna mashavu huwa anapima kama uko na weight ama hapana.
chuni.
Wacha kupiga makelele, anatuchuna. Anataka kuona kama kuna nyama.
Kama kuna nyama.
Kama hakuna nyama, utaona anaanza kuleta vitu tamtamu tamtamu ili ukuje wewe. Na wewe unalialia hata anakuchuna. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Yeye anakupima.
Yes.
Okay?
Kama pesa mchuzi.
So, yeye kwenda kufika kwa nyumba, ambia utapata nyoka kubwa sana ikiwa imelala kitandani.
Nenda.
Utalala ama hutalala? Akasema nyoka iwezi ikaingia. Ukuta yote tuliweka
Wire mesh.
tuliweka simiti ikashika kwa mabati na tumeweka ceiling board.
Electronic wire mesh.
Kaambia utaipata huko.
Eh. Nabishana.
Bwana yake anafanya along Mombasa Road. Sasa alipoenda kufika akafungua kwa city room, sawa, Akaenda kwa jikoni, kaangalia, kuchukua hapo maji akakunywa, tuko na juice mara moja, akashika kwa mkono, kwenda kufungua mlango ya bedroom, akapika nduru,
Eh, eh,
nyoka
cobra
imejikunjia kwa hiyo kitanda na imeinua kichwa inamwangalia.
toa kichwa.
Akapiga simu, mume wangu kuja haraka, kuna emergency hapa. Yeye akukuja kufika, ni emergency gani iko hapa? Ingia tu kwa bedroom uangalie nini iko. Bwana apewe sifa. Alipoingia huko, kufika kwa mlango, akamwambia hii ni kitu yangu, that's why unakulaga hapa.
Wow.
Kama huitaki out.
Out. Out ni nje.
Pen mara moja. Na akakanyaga nje, akaenda kwa ndoa iliisha na leo hajawahi olewa.
Nyoka kubwa kubwa. Wow. Eh, alipuuza unabii. Alipuuza.
Unabii ni kitu ambacho kinakuchaa kwa macho, mwenye kuambiwa ndiye haoni, lakini wewe ambao unasema umeiona, na utakataa, lakini utaiona,
Eh, itatimia.
na ukikataa ndio inatimianga haraka sana. Shetani ashindi.
Ashindi.
Ile kitu ambayo unapuuza ndio inafanyika haraka sana, mpaka una regret.
Kabisa miracle. Instant.
Shetani ashindi. Sasa hapa mimi nataka nikuletee jambo lile nzuri ambalo inapendeza na linaweza kukufanya uwe mtu ambaye utajikakamua na utajitunza. Bwana apewe sifa. Panya inatoka pipeline inakuja inakula hapa kanisani chakula, kwa sababu tulikuwa na sherehe ya harusi. Tumekuwa na sherehe ya kuadhimisha miaka 200, miaka 2026. Na inatoka hapa tena inarudi wapi?
Pipeline.
Pipeline. Saa ile wewe huna paka kwa nyumba, jua ya kwamba panya lazima zikuje.
Ni kweli.
Hata hapa tumekuwa na panya sometimes back. Yaani tunaweka dawa na iwezi ikakula kwa sababu imejua hiyo ni dawa itakufa. Tunaweka mtego ya kwamba ikikanyaka hapo itakwama, lakini inajua hapo nikikanyaka nitakwama, inapita kando
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Yes.
na inaongojea. Saa ile watu wamekaa wengi, ndio inatoka. So inakuja kwa sababu shetani ashindi.
Ah,
Lakini saa ile paka ilipatikana yote ilikimbia kaenda.
nikimbia yote amen.
Na kuna msemo ambayo huwa anasema hivi, when you love to see rats running inside your house, one day you will see a snake.
Snake. Ui.
Wewe ukipenda tu kuangalia vile vile panya zinakimbia ndani ya nyumba, saa zingine zinaenda zinararua vitabu, zinakula nguo yako hapo, na wewe unapembeleza.
Fanya sinacheka. Kicheka. Kicheka.
Mwisho wake utaona nyoka ndani ya hiyo nyumba. Shetani ashindi.
Shindwe.
Sasa mimi ninaposimama mbele yenu ya kwamba natangaza habari njema ya Mungu ni kwa sababu ya paka ndio iliweza kuniokoa, kwa sababu mimi nilikuwa nasema na pamoja na my cousin tukiwa wawili, hatujui ya kwamba hii ni nyoka na nyoka ndio hiyo imekuja. Tunasema ya kwamba tuko na kamba ya macho. So tunapopeleka kijiti hivi, na ile kitu ilituokoa kwa sababu tulikuwa na kijiti. So tukipeleka kijiti inainua kichwa, inataka kutuuma, mpaka inakonga, inarudisha chini kichwa. So huku mama alikuwa ameenda mtoni, so yeye kukuja Anashangaa hawa watoto wanafanya nini hapo.
Yes.
So akaweka maji chini polepole kwa nyumba na akakuja akiwa pole. So akaangalia, akatuambia kwa masikio, vichwa ya leta hii kichwa hapa, kasema nyinyi kimbia haraka muingie kwa nyumba, mmekufa.
Eh.
Tukashituka, kaenda tukaingia kwa nyumba.
Nyumba.
Ndio sasa akakonga hii nyoka akaua. Shetani ashindi.
Shindwe.
Hiyo ni namba.
Wa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuko na semeki ambao wanatafuta kufanya kukula chakula na masemeji. Bwana apewe sifa. Yeye anaona wewe unapikia bwana yako chakula nzuri sana, so yeye pia anataka umpikie akule. So alikuwa anatandikwa na papa alikuwa Uganda, so na yeye hapa hapa Kenya. So vita vilikuwa vikiwaka moto kila siku. Shetani ashindi.
Shindwe.
Siku moja akatoka kwake anakuja, akasema leo nitakuua, kama hutasonga hapo ukali ni kule, nitakuua. Mama akasema kama ni kuua utaua, lakini mimi siwezi nikasonga ukali. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alafu kofi ikaingia, shika kwa shingo, kainama, kaponyoka, akatoa kichwa, kasema leo lazima nikuue.
Yes.
Paka ndio ilikuwa kwa nyumba. Mimi ni mtoto ambaye siwezi kutembea, sijaanza kukaa chini, lakini paka ikaangalia na ikasema, huyu mtu amezoea, leo nitakuonyesha.
Amen.
Alisikia tu kwa matako,
Asante Yesu.
imeweka makucha, ndio hiyo kwa mgongo, kalala, imeweka makucha kwa mapeka, ikaenda kwa uso, akapika nduru, akakimbia.
Vizuri. Shingo. Yes. Uso.
Kimbia.
Bwana pesa paka iliokoa mama. Na leo hapa hata ukienda ukae chini umuulize paka ilikusaidia namna gani, atakwambia. So paka si mnyama mbaya, paka si sawa na umbwa, paka si sawa na watchman ambaye ako huko nje. Paka ni kamnyama kingine kasoro sana, na unaweza pata kamekaa kamelala huko kwa miguu, kanafanya kurr, na ikifanya hivyo, ukiona imeinua mkia hivi, kuna kakitu kamekuja,
Amepita mbele.
so utaona imeruka imeenda imeshika mara moja. Bwana apewe. How many times umeact namna hivyo ya kwamba injili inapokuja kwako huwa unaishika na mikono yako miwili. Neno linapotamkwa kwa ajili ya ukombozi unalishika na mikono yako miwili. Jambo linapokuja kwa huwa unalichukuliaje? Maana yake yeye anasema ya kwamba tusije tukafunga sawa na wale wanafiki ambao huwa wanafunga kujionyesha, lakini wewe wakati unapofunga usionyeshe ya kwamba umefunga. Yaani saa ile unapomrudia Mungu hutaenda tu kujitangaza, mimi nimemrudia Mungu, nimemrudia. Utembee kwa barabara ukiimba nimemrudia Mungu, lakini wewe ndani yako umejua ya kwamba umemrudia Mungu. Bwana pesa.
Amen.
Na tukiwa hivyo, Hiyo tutafaulu. Twende tukatae, kwa sababu Biblia inasema tumrukie Mungu naye anaturukia. Na tuseme mambo yaliyo sahihi, tusije tukasema mambo ya uongo. Hapo ndio roho zetu ziko. So kama tutaepukana na mambo ya uongo na tuseme mambo ya haki, maombi yetu yatajibiwa. Kama leo tunaenda kuomba, hizo roho ziweze kutoka, roho za mauti, roho za kisa, roho za vita ambazo zinasimama hizo, za kukataliwa, za kuahirisha malipo, za kuahirisha kazi usiingie, hizo roho ndio tunaenda kuomba iweze kutoka. Bwana pesa. Sasa sijui wewe unaenda kuomba kwa nani? Kwa sababu mimi nafurahia nyinyi wenyewe wakati mnaposhika ujumbe na muombe. Maswali yanasalia kwamba ni lini mtaomba. Hapa kufunguliwa ni free, lakini mtu hawezi kung'ang'ana kuingia. Shetani ashindi. Hapa kuingia ni free of charge. Kilio chako ndicho kitakuwezesha uingie, lakini huna ile roho ya kuingia. Shetani ashindi. Haya, wale watu ambao wako kwa maombi, wale watu ambao wako ndani ya maombi leo, tuko na Masi ako ndani ya maombi, kando na kuwekewa maagano, kando na kuwekewa maagano, kuna maombi ambayo unastahili kuomba, na tena ni saa hii. Ile roho ya kupoteza uhai, roho ambayo inakuja, mtu ni mzuri, yeye anajiita pastor, yeye anajua kusaidia na yeye anajua kujali mtu, na atakuwa na kalamu ambayo iko na green, iko na red, iko na blue. Hiyo kalamu ukifinya unaandika blue, ukifinya unaandika green, na ukifinya unaandika blue. Nyekundu, majani mabichi na Bwana pesa na nini hiyo samawati.
Samawati.
Hizo ndio rangi atakuwa nayo hapo kwa koti. Ukimkaribisha na useme Mungu ameniletea mtu mzuri, umeishi na atakuwa mtu mzuri sana. Hata ukitaka kwenda na mtoto wako utaenda hapo, hana restriction ya kwamba kuja peke yako, lakini ni mauti inakuotea.
Shindwe.
Na ndio hizo vitu ambavyo mlikuwa mnaomba chako, but sasa mko leo mnaombea nini? Sio leo unaombea hiyo. Jitenganishe na ndoa mbaya, Mungu akufungulie ndoa nzuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kristo yako poa, maombi yako yanasimama hivi. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ambayo ni ya kufunga usielewe kile ambacho unaenda kufanya, hiyo. Na msio mnasema ya kwamba mtu akija na vita na fimbo. Hakuna fimbo inapika mtu.
Pepo likishaamuka linakufanyia unatetemeka na unakosa mwelekeo, anakufikia tu, anakushika bila kutaka. Bwana sema tunaweza pikana, shetani ashindi.
Shindwe.
So kuna kitu ambayo inakuja kuangukia kwa mtoto. Sasa wewe utakuwa unang'ang'ana na mtoto, lakini si mtoto. Utasikia kifua imeenda huu, lakini utasikia kwa mabega, mgongoni moto, lakini utasikia kwa miguu yako kana kwamba jasho inatoka, but jasho yenyewe hata ukiangalia huioni, but unahisi jasho inatoka. Hiyo ni vitu ambavyo unaenda kuomba ujitenganishe na mwenye kujiandaa kuacha kwako. Hiyo Kristi. Hayo ni maombi, lazima uombe. Tukitoka hapo, Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuko na maombi ambayo yanasimama juu ya Lucy. Lucy, tuko na vita ambavyo vinakuja kwa nyumba, na hii vita vile vinakuja ni kwa sababu ya vitu muhimu. Kwa maombi tunaomba, lakini kuna vile inakuja kuingia kwa nyumba na fujo inaingia ya kwamba watu watatu wanalala safari moja. Saa ile unang'ang'ana, mmoja ataponyoka na utakuwa unaanguka kuelekea nyumbani. Kemea hiyo roho na umaanishe na ujitenganishe na matamshi yale ambayo anatamka yale maovu, kwa sababu mama ndiye mama wako, ndiye anajuanga uzito wa watoto na anajua uzito wa jikoni. Sisi wa baba hatujui, tunaambiwa vitu fulani imeisha, lakini kuingua vitole ni mama, kulamba vitole ni mama ndiye analamba, sio sisi. Shetani ashindi.
Shindwe.
Omba maombi maalum, jitenganishe na hiyo roho ambayo inasukuma ndani ya mtoto. Bila hiyo, hata mahali wataenda kuweka kaburi, kaburi haitaenda chini, kwa sababu mwamba iko hapo chini. Utaona wanapika na ile nyundo ya komelea ili wapasue hiyo mwamba, angalau kaburi iende chini, but haitaenda. Shetani ashindi.
Shindwe.
Watatafuta wasongeze urefu hivi, lakini wakati wanavyosongeza tena watapata tena kuna jiwe lingine huko. So hiyo si ugonjwa ambao itakuwa inaua mtoto, lakini ni uchawi ambao wanasukuma mtoto ili hapa na Bwana apewe sifa.
Amen.
You need to pray very hard. Yeah. Na umaanishe kila ambacho unaomba, na usije ukapembeleza. Kama ni mtoto, peana wakushikie na uombe kwa bidii. Na mimi sitakata hayo maombi, nitaachilia tu kwa kuomba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maombi mengi yanakuja baada ya kupishana na kusimama na kufanya vituko zetu hapo. Bwana apewe sifa. Leo hatuna mtu ambaye tunaenda kupishana Tunaenda kung'oa ile roho ambayo iko hapo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile sign ambayo unapokea kana kwamba umejikata kitole, sio ukijikata kitole, ukijikata kitole na ulale like siku mbili hivi, unasikia kitu imekushika hapa, hutaki kutembea, but saa hii inakuonyesha tu dalili, haitakushika ambao huwezi kutembea. Shetani ashindi.
Shindwe.
Wewe ndio unahitaji kukuja tuombe. Maana yake baada hapo sasa ile choto itakukuchia, hata uende kwa bafu kwenda kuoga hakuna, never utaona anything, utafikiria unaoga maji moto. Shetani ashindi.
Shindwe.
So Mungu asimame na aondoe hiyo kitu, na tumaanishe tunaenda kuomba maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tayari umepokea hiyo sign na ukafikiria vile umekunywa chai ndio imesababisha ukahisi hiyo joto. Si joto ambayo ni ya chai, ni joto kwa sababu kile ambacho kimekunywa ni kizito kushinda mwili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alafu miongoni mwenu tuko na mtu ambaye anasema hivi, anastahili aende nyumbani, na akienda nyumbani atakuja na dawa, kwa sababu haamini hizi dawa za Nairobi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwenyewe ni mwanamke, si mwanaume ambaye anaongea haya maneno. Vile unaongea ya kwamba ukienda nyumbani ndio utakuja na dawa nzuri ile ambayo imeshinda ya Nairobi. Sio ya kwamba hizi madawa yote yanatoka nyumbani. Hakuna dawa Nairobi, hakuna. Yote yanatoka msituni, mashambani na nyumbani, ndio wanaleta kuuza Nairobi.
Mashambani.
Wewe ungelisema hivi, Mungu nilinde na unitenganishe na roho ya kwenda kununua madawa, ndio sasa niweze kutibiwa vizuri, ile dawa ambayo inatakikana kulingana na ugonjwa. Maanake Masai alichemsha hata ile ya kufunga watoto saa, anakwambia hiyo ni ya malaria, hiyo ni ya homa, hiyo ni ya kifua. So hana mwelekeo. Shetani ashindi.
Shindwe.
Sasa tunapoenda kuomba, nataka uchukue imani na umaanishe kile ambacho usilemewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndani ya sheria zetu za kanisa tuliweka sheria ambayo inasema, ukienda uangalie huduma ya kila siku, tuliweka hapo tukasema, usije ukatoka kanisani kama hujaelewa kile ambacho kimefanyika. Uliza swali, uende nyumbani kama umeelewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni kando na ile ambayo tumesema unapoingia kanisani hakikisha kuwa mshiriki ambao utasimama mbele ya kanisa na ni free registration. Lakini hiyo tunasema huduma yote, maombi yote ambayo yameombwa, iwe ni katikati ya wiki ama ni Jumapili, hakikisha umeuliza uelewe kile ambacho kimetamkwa. Usiende nyumbani kama hujaelewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo itakuwa imeingia.
Kwa watu wawili, bwana na bibi. So na nyinyi pia mtakuja hapa mbele. Bwana apewe sifa. Mkiomba, nataka muombe na mjitenganishe na ile kitu ambayo inakuja kuwafunga ndani ya kifua mpaka uone ya kwamba hupumui, unarusharusha miguu kwa kitanda. Hiyo ndio nataka mkija hapa tutaomba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hao watu wote nataka wakuje hapa. Hao ndio watu nataka tupate Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alafu mtu ambaye tutaongeza kwa hao, tutakuwa tunaongeza yule ambaye ni Stanley. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna wale ambao alikuwa analia lakini kilio chake haijasikika na itaingia mahali. Vile huwa wanataka ya kwamba ndoa isikue, ndoa itakosa kukua baada ya kupoteza watu wawili. Unapoteza mtoto pamoja na bwana, shetani ashindwe. Hayo ni maombi ambayo yamesimama ndani ya Melissa, si kupembeleza. So maombi yako inaenda kukomboa Aroro na bwana yako ambaye anaitwa Aroro, na usipembeleze. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Mpende mkatae. Bwana apewe sifa. Wewe vile roho inakukonga konga kwa kifua, amuka ukuje hapo, sababu usingojee lazima nikuite, kuna shida. Bwana amekuita. Sasa tunaenda kuomba urudishe na tupate jawabu kamili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haya, watu ambao nimekusudia kukuja hapa anaitwa Rosi and Collins. Bwana apewe sifa.
Amen.
Vita vyenu vinaenda kutokezea mahali fulani hapa. Kuna electric something, yaani kitu ambayo inatumia stima ndio hiyo ndio itakuwa sign yenu. Naona tu kanaharibika tu, na hapo kila ambacho tulikuwa tunaomba tukisema kwamba inatoka, utaona imetimia. Shetani ashinde.
Shindwe.
Yeah. Bwana apewe sifa.
Amen.
But hii ujumbe uliambiwa, hii ni kama narudia, hii ujumbe uliambiwa na marehemu. Saa hiyo ulikuwa huko.
Wewe.